Habari yako, naitwa Salome Gregory, karibu Mwananchi Digital. Leo tuko nyumbani kwa Mwamvita Makamba, mzazi anayejihusisha na mambo ya teknolojia, maendeleo na uongozi barani Afrika. Mwamvita, juzi tumeona umezindua kitabu kinaitwa Nasaha kwa Binti Yangu. Kwa nini umefanya uzinduzi wa kitabu hicho?
Kwanza asante Salome, asante Mwananchi, karibuni sana nyumbani kwangu. Nashukuru kwa kuchukua muda huu kuja hapa, asante sana. Kitabu cha Nasaha kwa Binti Yangu ni mkusanyiko wa nasaha, mambo mbalimbali ambayo Malaika na mimi huwa tunazungumza, lakini pia ni mambo ambayo mimi nimejifunza pia kutoka kwa mama yangu na pia nimejifunza kwa ulimwengu, na nikaona kwamba ni vizuri labda niyaweke pamoja ili nijaribu kushare na wazazi wengine ambao pia kama zawadi kutoka kwangu kwa mzazi ambaye anamlea binti yake mwenyewe kwa muda mrefu na ambaye naamini sana kwenye malezi bora ya watoto. Sisemi kwamba mimi ni mtaalamu haswa wa malezi, lakini ni zawadi ndogo tu kutoka moyoni mwangu kujaribu kuweka vitu pamoja na kujaribu kutoa kama zawadi kwa wazazi wengine na wenyewe waweze kushare na mabinti zao.
Kuna umuhimu gani wa mama na binti au mzazi kuongea na watoto?
Unajua sisi kama Waafrika sidhani kama ni taratibu zetu sana kukaa na kuambiwa. Wengi tulivyokuwa unaona tu wazazi wakifanya vitu unatakiwa uigilizie au utafundishwa kwa aina nyingine sana, lakini sio kukaa na kwamba kuambiana hili ni hili, dunia itakufunza hivi, unatakiwa uwe hivi. Kwa nadhani jinsi siku zinavyozidi kwenda, kuna teknolojia nyingi, kuna Instagram siku hizi, mambo mengi, watoto wetu wanajifunza vitu vingi sana ambavyo sidhani vingi vya hivyo vitu sidhani kama sisi tungependa wajifunze. Vingine ni vizuri, vingine ni vibaya. Kwa hivi nadhani kuna umuhimu sana wa sisi kama wazazi kuwaambia watoto wetu vitu ambavyo tungependa wawe. Sisemi kama maneno tu yanatosha, of course lazima ufanye watoto wako waone unavyofanya waige, lakini maneno yana nguvu kubwa sana, hususan kwa binti toka akiwa mdogo. Utakubaliana na mimi, ukiwa mdogo babako kukwambia well done, hongera sana mwanangu, umefanya vizuri, I'm proud of you. Unajua inakufanyeje? Unajua na kwamba okay, lazima kesho pia nifanye vizuri. Baba afurahi, inaku encourage, inakujenga sana. Kwa nadhani ni muhimu tusiache malezi ya watoto wetu wafundishwe na ulimwengu ambao kwa sasa umebadilika sana. Ni muhimu sana kuongea na watoto wetu.
Ongelea neno sana, hasa kwa watoto wa kike. Kwa nini kidogo inakuwa hasa kwa wa kike na wa kiume anakuwa pembeni kidogo?
Katika historia, na utajua historia ya dunia na sio tu Afrika, binti amekuwa nyuma sana. Marekani juzi tu ndo wanawake wameanza kupiga kura. Okay. Kwa katika historia wanawake siku zote na tamaduni zetu, wanawake wanawekwa nyuma sana. Na sheria nyingi za nchi nyingi Afrika na nje zinamdidimiza mwanamke, hazimuweki kwenye kipaumbele. Kwa siku zote katika maisha yetu tumewekwa watu wa pili, na nadhani hiyo si sawa. Kwangu mimi naamini kwamba pamoja na mikakati mingi iliyopo, United Nations wanayao, nchi kadhaa, wizara za wanawake na watoto wana mikakati mbalimbali ya kujaribu kumuinua mtoto wa kike, lakini mimi binafsi naamini kwamba mafunzo makubwa ya mtoto wa kike yanaanza katika nyumba.
Sasa pengine umeona mabadiliko gani? Malaika ana miaka 14 sasa, na wewe ukijikumbusha miaka 14 ulivyokuwa, kuna utofauti unauona kwako na Malaika kwa sababu umepata muda mwingi wa kuongea pamoja?
No, ni kweli mimi kama nilivyoandika kwenye utangulizi wa hichi kitabu, nimelelewa kwenye familia ambayo mama alikuwa mkali, mzee alikuwa na yuko poa, na siku hizi wakati ule kulikuwa mambo hayako wazi, huwezi kukaa na mama ukamwambia kila kitu chako, kwanza unaogopa utaanzaje. Siku hizi watoto wetu wanaongea kila kitu, lakini lazima uanze naye toka mwanzo. Anakuambia kila kitu, tuna uhusiano wa wazi sana. Anaweza kuongea hata vitu ambavyo vinamwogopesha, vitu ambavyo unaweza kuviconsider vibaya, lakini anakuwa huru kuzungumza. Lakini hiyo inatokana na jinsi mahusiano yetu yako wazi.
Kumwambia maneno mengi ya kumjenga, lakini pia kumuonyesha jinsi ya kuishi kama mwanadamu bora.
Na sasa pengine mbali na kitabu ambacho pengine kinaweza kisifike kwa idadi kubwa zaidi, unafanya nini kingine ambacho kinaweza kusaidia jamii yetu pengine ambayo iko pembezoni kupata access ya kitabu, kunakuwa na changamoto au kusoma kwenye mitandao?
Kuna mambo mawili. Ningependa sana watu wengi waweze kupata kitabu, waweze kusoma, hata ambao hawana uwezo wa kukinunua. Kwa hivyo tuna mikakati mbalimbali. Moja ni kuongea na mashirika mbalimbali ambao wanasimamia utu wa mtoto wa kike, kuweza kuvi-publish vitabu hivi na kuweza kuvisambaza bure. Wanafanya mambo mengi kama hayo. Kwa hiyo ni moja, na nadhani kwa siku za usoni tutajua makampuni gani yanaweza kutusaidia kufanya hili kwa Tanzania na pia nchi zingine. Lakini mbili ni kitabu pia kitakuwa online. Watu wengi wataweza popote walipo wataweza kukipata. Tutakizindua nchi kadhaa, Afrika Kusini, Nigeria, Zambia, Kenya, ambapo pia mimi ninafanya shughuli mbalimbali. Lakini nadhani huu ni mwanzo tu wa si unasemaje, movement ya kujaribu harakati za kujaribu kumuinua mtoto wa kisichana. Siwezi kufanya peke yangu, lakini nadhani ni mwanzo. Mengine atakuja baadaye.
Pengine tutarajie vitabu zaidi ya hiki kadri binti anavyokuwa, kwa sababu kuna stages na hatua na hatua, kadri mtu anavyobadilika kuna aina ya maongezi yanabadilika.
Well, labda sio kitabu kama hiki, lakini la hasha, lazima nitaendelea kutoa sauti yangu kwenye jamii kwa jinsi ya uwezo wangu tu mdogo niliokuwa nao, kusaidia binti wa Kiafrika asimame, ajitambue, ajiamini, kwa sababu naamini mabinti wana mchango mkubwa sana katika jamii zetu. Ukimpa kitu msichana afanye yaliyokamilika na mvulana afanye, wavulana nisameheni, sisemi kwamba hamna umakini, lakini wasichana wana umakini mkubwa sana katika jamii. Ukimfundisha msichana, ukimpa uwezo mtoto wa kike kabisa, unaiwezesha jamii. Na nadhani wote katika sehemu mbalimbali, kila mtu mwenye shughuli zake, tuungane pamoja tufanye. Popote unapoweza kutoa mchango kidogo, toa. Usikae nao tu moyoni ukakaa unaendelea na maisha yako. Nadhani wote tuna jukumu la kufanya tunavyoweza kuhakikisha wote wasichana wanasimama, tuna uwezo ili jamii zetu ziendelee.
Mwamvita, ungekuwa na mtoto wa kiume, ungeandika kitabu pia?
Kabisa. Ningeandika things I tell my son.
Tunaomba tupate angalau nukuu moja ambayo pengine unaipenda zaidi kutoka kwenye kitabu chako.
Asante. Zote nazipenda, kwa nitafungua tu itakayotokea ndio hiyo hiyo. Aha. Hii inasema uwe na huruma kwa kila unayekutana naye. Be kind to everyone you meet.
Basi tunashukuru kwa muda wako mpenzi mtazamaji, mpaka wakati mwingine. Ulikuwa na mimi Salome Gregory kutoka Mwananchi Digital. Asante.